Wabena, Wabena iyo iyo, Wabena, Wabena iye iye iye. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisi wo, nimeteuliwa na miungu. Miungu oh, miungu yo haikukuteua kisa vurugu. Kupata kwako ndo kwangu, mwanangu ndo wako. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisi wo, nimeteuliwa na miungu. Miungu oh, miungu yo haikukuteua kisa vurugu. Kupata kwako ndo kwangu, mwanangu ndo wako. Hivi ni nani kakushawishi na kujitenga kufungua kijiji kyako? Bena, Wabena, Wabena iyo iyo, Wabena, Wabena iye iye iye. Wabena, Wabena iyo iyo, Wabena, Wabena iye iye iye. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisi wo, nimeteuliwa na miungu.
Fata. Nimekuelewa kile ambacho umekiongea. Lakini jua kwamba sio wote ambao wanaweza kumpenda mtu. Wananitukana, wananiongelea kwa sababu wanajua mimi nadai haki yangu. Na unasema kwamba nibadilike, nimekuelewa. Sawa, nitabadilika kama unavyotaka.
Badilika.
Ndiyo.
Nashukuru sana Kiti. Make kubadilika yako inanifanya mimi nikuwe mpya wa maisha yangu.
Kweli? Eh?
Nashukuru sana Kiti.
Asante sana.
Asante.
Nimeridhika kweli.
Sawa. Kiti. Sasa Kiti, nikiwa hapa kwa kuibia muda tu juu nipate nafasi ya kuongea na wewe. Okay. Mama aliniachia kazi. Siatia makuni kumiogo, mimi na wewe kwa basi nikatie makuni kumiogo.
Vizuri sana. Ila mimi jioni nitakutembelea nyumbani.
Ndio vile.
Nataka nije nikute karanga na miogo.
Karibu sana Kiti.
Kweli eh?
Wewe unajua ukafika kwetu mimi najisikia raha sana.
Tajitahidi sana, ni leo kabisa nina hamu ya kufika nyumbani.
Sawa basi, mimi nawahi basi kwa
Vizuri.
Naenda.
Okay.
Bye.
Fata. Fata. Naona hapa kuna watu hao. Fata.
Abe.
Eti.
Ah. Ilikuwa natengeneza huku nyuma. Oh, Kiti.
Naam.
Karibu.
Mbona peke yako?
Mama nako alienda kushamba. Kiti.
Naam.
Bena, Bena, Bena.
Kiambo. Kiambo. Kiambo.
Karibu sana.
Ah, sawa sana. Ila Fata, mimi sikuja kupoteza muda sana.
Na
Nilichofuata hapa nataka nije nikwambie kitu kwamba mimi naona kuishi katika hii falme ni kama inanisumbua akili yangu, kwani madharau yameshakuwa mengi sana. Kwa hiyo kama niliamua kuja hapa Fata, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna mpango ambao tumeshachukua. Mimi nataka kuhama katika hii falme. Nataka niende nikaanzishe ikulu falme yangu mwenyewe, kwani madharau yameshapitilia katika kijiji cha BENAKYAMBO.
Kiti. Utaweza kabisa kuanzisha mfalme?
Mimi lazima niweze. Kwa nini siwezi wakati ni mwanaume?
Kwa nini uamue utoke hapa uende kunani kuanzisha ingine kijiji Kiti? Subaki tu mai mfalme wa babako Kiti.
Fata, hicho ni kitu ambacho hakitawezekana. Baba yangu ashachukua ufalme, ashamkabidhi ngoma. Na sikia nikwambie kitu. Mimi kuna mzee ambaye tumeshapatana naye na amenisapoti kwa 100%. Kuna wanakijiji ambao wako tu kule hawana mwongozo wowote. Ashaniunga mkono kusema kwamba twende tuanzishe falme nyingine. Kwa hiyo Fata, mimi nilikuja kukuambia kwa sababu ni mpenzi wangu. Unajua mimi sina mwanamke mwingine ambaye naweza nikataka awe malkia zaidi yako.
Mimi siko tayari kabisa.
Eh?
Sitaweza Kiti, nitaonesha kitu gani mbele ya wazazi yangu? Mimi nitoroke na wewe Kiti.
Okay. Fata, tusichukue muda, tusipotezeane muda. Kwa hiyo kama una tayari basi kwa heri.
Mimi sina tayari Kiti. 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 Samahani Kiti. Kiti. Kiti.
Fata.
Naomba nisamehe basi. Niko tayari. Sitakusaliti. Mimi nakupenda sana tena sana. Nitajitahidi. Nitatoroka na wewe nikuwe malkia wako.
Sawa, asante sana. Nimefurahi sana, nimejisikia furaha sana kwa pamoja na mimi. Najua tu kwamba ulikuwa unanitania. Ila tambua kitu Fata. Baada ya siku 2 lazima tu tumeshakamilisha kila kitu. Kwani ikulu ishatengenezwa, kila kitu kishakuwa sawa. Kinachotakiwa ni mimi na wewe tuvuke ngambo, afu hatutawazwe.
Maanake kule na mimi nitakuwa malkia.
Ah, we acha. Hujui tu.
Sawa basi.
Okay. Mimi basi narudi.
Sawa.
Ete.
Ah, Kiti.
Fata.
Kiti baba.
Malikia huyo. Mwami wa Kiambo.
Bena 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 Kiambo.
Kiambo.
Kiti, kama nilivyokueleza.
Mzee.
Unaona babatu yote?
Ndio mzee na wao.
Aba bananisikiaka. Na aba kama nabaleta, nijua she kutoka hapa. Tunaenda jenga. Kiti.
Na mzee.
Jinsi nilikueleza. Siwezi penda nikukoroge. Nilikwambia tuko na batu. Na niko na batu beba nanisikiaka. Unaona babote beko hapa? Ni batoto benye bananiua na bananipendaka, abezi nyangusha. Aba bote beko maake bote sai tunaenda jenga kijiji kule. Hakuna tatizo.
Asante sana mzee. Unajua kitu ambacho umekifanya kinafurahisha sana nafsi yangu. Na nimeridhika sana na hichi ambacho umekifanya kwa sasa. Hivi ndugu zanguni, niulizeni swali. Hivi tuko pamoja kweli?
Ndio.
Pamoja. Vizuri sana.
Kusema kweli Bwana Kiti, si pamoja na familia zetu tuko tayari kujiunga na wewe na tuko tayari kutoka hapa kuanzisha ufalme mwingine.
Vizuri sana. Unaona hata mimi mke wangu huyu naye ameamua kuungana pamoja nasi ili tuende tuanzishe ufalme mwingine. Nafikiri mnanielewa vizuri.
Ndio.
Ndio.
Asanteni sana.
Kiti, tunachama nyumba yetu, tunaamua kufuata wewe. Usitusaliti kule tunaenda.
Kiukweli mimi sidhani kama naweza nikawasaliti.
Ndiyo Kiti, tunaamua kuacha manyumba yetu kukufuata wewe. Na kule kwa tunaenda tupende tusaliti na tunaamini tutaolewa kule na tutazala watoto na tunaendelesha familia.
Ndio.
Ndio kabisa.
Ndio kabisa. Hiyo ni kweli.
Tunachokiongea ni kweli.
Ndio Kiti bwanangu. Mimi nakupenda sana tena sana. Lakini Sitakusaliti. Tutaenda tutajenga kijiji chetu kitaendelea sawa.
Ndio.
Nawashukuruni sana ndugu zangu. Najua hiki ambacho tumekizungumza mali hapa kinaleta alama ya furaha sana. Na mnajua hapa tuliko ni karibu sana na Ikulu. Sisi hatustahili kukaa hivi. Kinachobaki inatakiwa leo mamida ya usiku tutoroke. Nafikiri tunaelewana. Nafikiri tuko pamoja.
Ndio.
Asante. BENAKYAMBO.
Kyambo.
Bena.
Kyambo.
Bena.
Kyambo.
Asante. Inabidi kila mtu aende akaendeleze makazi yake. Samani. Wazee, unajua kwamba mimi tayari nimeshaongea na mke wangu kila kitu. Kinachotakiwa hapa lazima tuende tumshtue na tuende naye. Ndio, ndio.
Fanya basi haraka, watatukamata hapa.
Twendeni, twendeni. Haraka. Fata. Fata bien. Fata. Bwana, wahi twende, muda wenyewe ndio huu.
Fanya haraka bwana, watatukamata. Ushuke pole pole hapa, peko mubaya hapa. Mkaze miguu baba. Unasikia? Ndio. Mwingie pole pole.
Hii ndio mkono kabisa.
Bena. Kyambo. Bena. Kyambo. Bena. Kyambo. Mungu natoka wapi huko?
Mzee, tunatoka kumti wa adhabu.
Kumuti adhabu?
Ndio. Mfalme alitutuma tuende tufanye usafi. Nikuulize, mbona mfalme ashakataza mtu asikopita mwa njia? Nijua nini wewe ulipita?
Nako utakuwa ni control.
Mzee utanisamee kana kosea.
Haina shida. Na mimi nilikuwa naangalia kisi njia iko juu na tuitie usafi. Unasikia?
Okay, mzee hakuna shida, tuchangie njia.
Twende. Ndio kisi banakuwa batu banakuwa natumika vipi?
Mfalme wetu, ulifanya kitu kia maana sana kwa kumchagua Ngoma kuwa mfalme baadaye. Hata si bazee tulifurahi sana.
Mzee Kafyongo, kwa kuamua hivi ni busara na uongozi wa mizimu.
Mfalme, Ndio mfalme. Mfalme, kupendelea kwa pendekezo kidogo, nilikuwa napenda Ngoma ifikiwe tu tusafishe ile njia ya kwenda kubahari. Inakuwa pori sana.
Tutasafisha.
Bena.
Kyambo.
Bena.
Kyambo.
Bena.
Kyambo.
Mfalme wangu, mimi silali usingizi. Niko napita hivi niangalie, naenda kuta kiti. Anakamata bana kijiji bote wa moya, anaenda nabo kula, anaenda kata mjini.
Unasema?
Si niko nasema hivi kweli? Yeah. Mfalme.
Mwizi hapa, eh? Kuharibishaka tu. Ah, mzee Abuba. Unichuja kwa
Naona ulikuwa fanya usafi ndani ya shamba.
Ah, fanya usafi si unaona ba mwizi hapa basha nimaliza mioko.
Ndio. Bena.
Kia.
Mzee Kafumu.
Eh. Unatoka?
Ah, kwa pita hapa kwa mzee Kafuluma ya mranguta anako.
Hanako.
Ndio.
Ya kweli. Na mie nilishaenda kwake karibuni mara tatu. Lakini haonekani.
Hiyo nasema ni kweli. Sababu nitoka kwangu napitia kwake. Nakuta mlango wa kufungiwa. Huu mzee haonekane. Lakini kifika muda wa saa 9 ya magharibi ameonekana. Hatujui kama ni nini.
Ndio. Lakini ipo siku tutajua ule mzee Kafulumayambo kwenye anashindaka.
Ndi? Hiyo ni kweli unasema mzee wangu.
Siku ya mwizi inakuwa ni siku 40 na yake inaisha. Na ipo siku atakamatika, tutajua ukweli
Ehe. Ndio kabisa. Hiyo nasema kabisa ni kweli.
kabisa.
Tutajua mchezo wake utashia.
Sawa, mimi nabakia kwanza nipalilie palilie, siku nipange siku yenyewe taenda kukata muogo moya moya.
Jo vile.
Na mumo kwa watu wenu wabaita watoto waingia kupata mbili tatu kwenda.
Ah, kwako mzee Kamfumu sina nako shaka. Mimi nafukuzia kunyumba hakuna mtu.
Eh. Sawa sawa, mimi nikitoka tu hapa kwa mashamba niko naenda Ikulu.
Bena.
Kiambo.
Wabena, Wabena iyo iyo, Wabena, Wabena iye iye iye. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisi wo nimeteuliwa na miungu. Miungu wo, miungu yo haikukuteua kisa vurugu. Kupata kwa kondo kwa.